Wamiliki wa jengo la ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam ambalo liliporomoka na kusababisha vifo vya watu 29 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 31 ikiwemo ya kuua bila kukusudia. Waliofikishwa mahakamani ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61 mkazi wa Kariakoo na Ashur Awadhi Ashur mwenye umri wa miaka 38, yeye ni mkazi wa Ilala, Dar es Salaam. Kwa pamoja washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na mawakili watatu waandamizi wa serikali akiwemo Adolf Lema, Grace Mwanga na Eric Kamala mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwini. Kwa pamoja watatu hao wanadaiwa kuwa ni wamiliki wa jengo ambalo liliporomoka mtaa wa Mchikichi na Kongo, Kariakoo, Dar es Salaam na kusababisha vifo hivyo vya watu 29. Itakumbukwa kwamba Novemba 16 mwaka 2024 katika mtaa huo wa Mchikichi na Kongo Kariakoo, isivyo halali kwa pamoja inadaiwa walishindwa kutimiza majukumu na kusababisha vifo vya watu 29. Itakumbukwa ni mkasa ambao umekamata vichwa vya habari juu ya jengo la ghorofa kuporomoka na kusababisha vifo hivyo vya watu 29. Mimi naitwa Mikandaba, endelea kukaa nasi nitakujuza mengi zaidi kuhusu ambacho kinaendelea katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.